Gani unavyoweza kutukimbilia na kutuunganisha sisi walimu pamoja, kuwa na sauti moja na kauli moja ndani ya wilaya ya Mafia. Mafia oye! Walimu oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mungu akubariki sana. Nimeambiwa nitoe nasaha fupi ndugu walimu, lakini naomba nigusie masuala machache. Walimu ni wito na sisi walimu ni walezi. Tunalo jukumu kubwa sana kusimamia swala la kule mashuleni. Kwa sasa kuna masuala ya ulawiti na ushoga na mambo ya mimba za utotoni na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi. Ndugu walimu, mimi nawapongeza sana kwa kuendelea kuwa walezi katika maeneo ya kazi. Mmekuwa mkiwa ni madaktari wa kwanza kuhakikisha usalama wa watoto, mmekuwa mkishughulikia changamoto za wanafunzi. Naomba msiache, muendelee kushirikiana na wazazi katika kuwalea watoto katika maadili, maana ndio taifa la kesho. Lakini ndugu walimu, nisiache kuwasisitiza kwa habari ya mtihani. Kipindi hiki tunapoelekea kwenye mitihani, mwenye mtihani wake ameshauandaa kwa ajili ya kupima watoto wake, na kwa sasa hivi elimu ni bure. Mwenye mtihani yake anapoenda kuwapima watoto, unapoaminiwa kwenda kusimamia mitihani ile, ukaonyesha uaminifu. Kwenda kuharibu mitihani na image nzima ya zoezi la mitihani ya kitaifa litakupelekea kuingia matatani. Na sisi Chama cha Walimu Mkoa wa Pwani tunawaasa mapema, kwa sababu hatupo tayari kusimama na mtu ambaye ataenda kuharibu au kwenda kuleta image mbaya katika usimamizi wa mitihani. Tuendelee kuwa na maadili yetu ya walimu na kuyatunza kwa upendo na kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo ambayo mtaenda kuwapa vile viapo vya kwenda kusimamia kikamilifu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia sitaacha kuwakumbusha walimu wangu kujiepusha na mikopo umiza. Walimu wetu siku hizi kuna vibanda vingi vya mikopo, wamekuwa wakipita kuwahamasisha kukopa mikopo ya muda mfupi na muda mrefu. Naomba tuendelee kukopa katika asasi ambazo ziko rasmi, ambazo ni mabenki. Mikopo umiza hii inatuingiza matatani, kwa sababu unachukua mikopo ambayo ina riba kubwa ambayo ni mikopo umiza. Ile tabia ya kuacha kadi za ATM kwenye vile vibanda, na imani hili ni kwa watumishi wote, tukaache na kuenda kukopa katika mikopo iliyo rasmi. Mwisho, mkuu wa wilaya, nikuombe ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwambie mama tunampenda, tunamshukuru kwa upendo wake mkubwa sana kuendelea kutuamini sisi walimu katika kusimamia miradi mbalimbali ya elimu hasa madarasa. Mama Samia oye!
Oye!
Mheshimiwa, tunaomba umfikishie salamu, umwambie tunamshukuru sana kwa kuendelea kutatua changamoto za walimu. Juzi tumepata miserereko na mambo mengine mbalimbali ambayo wanaendelea kuyafanya kwa ajili yetu sisi walimu. Mwambie mheshimiwa kwamba sisi tuna Mwambie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu kwamba 2025 tuna jambo naye. Walimu oye!
Oye!
2025 tuna jambo naye, na kwa yote aliyotutendea sisi wananchi wa Tanzania na watumishi wa Tanzania, kipekee walimu na chama cha walimu Tanzania kwa ujumla. Mwambie 2025 tuna jambo naye na tuna imani naye.
Nashukuru waratibu wa zoezi hili kwa kuweza kutupa nafasi hii, kwa maana ya kwamba pamoja na kusherehekea kwetu, lakini tupo tunapata nafasi ya kukumbushana baadhi ya wajibu na majukumu yetu katika utekelezaji wa kazi. Ndugu mgeni rasmi, kama mnavyofahamu, sisi ni watumishi wa umma ambapo katika mavazi tunayotakiwa kuyatumia kwenye utendaji wa shughuli zetu yapo chini ya Sheria ya Utumishi wa Umma namba 6 ya mwaka 2020, ambao msingi wake ni kwamba inatuelekeza kwamba sisi tunatoa huduma kwa wananchi, na moja ya vigezo vya utoaji huduma bora kwa wananchi ni pamoja na kuvaa mavazi nadhifu na yenye staha. Ndugu mgeni rasmi, nakumbuka katika kikao chako cha kwanza na wakuu wa idara na vitengo ulipofika hapa kazini Mafia, jambo la kwanza ulilotusisitiza ni kuhusiana na udhaifu na mavazi yetu, na jambo ambalo limeweza kuwashape na kuwatengeneza wakuu wa idara katika utendaji wao wa majukumu. Nafikiri baadhi ya watumishi mtakuwa mashahidi, wamebadilika kwa kweli. Na vile vile mtakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anapotembea katika ziara zetu mbalimbali, mashuleni, mahospitalini na maeneo mbalimbali, anasisitiza swala hili. Ni kwa msingi huo anasimamia sheria hii ambayo imewekwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu zetu. Changamoto iliyopo sasa ni kwamba tunapata changamoto ya watu kutokuvaa mavazi nadhifu kama inavyoelekezwa sheria, ni kwa sababu kwa uwepo wa mwingiliano wa tamaduni mbalimbali kutoka nje, lakini vile vile kuna mabadiliko ya kidunia yanayohusiana mitindo ya mavazi. Kwa hiyo hii mitindo ya mavazi imekuwa ikiibuka kila siku na imeendelea kuvutia na kuwavuta watu kiasi cha kwamba watumishi wa umma nao wanasahau wajibu wao na kuingia kwenye mambo ambayo yamekatazwa. Sasa basi, ningependa niwapitishe kwa kifupi ili muweze kujua ni mavazi gani ambayo yamekatazwa kwa mujibu wa sheria hii. Kwamba ukiwa mtumishi wa umma, mwalimu, nesi na kada nyingine zote, nguo za kubana au kuonyesha maungo ya mwili hazipendezi, lakini vile vile nguo zinazoacha wazi sehemu ya juu ya magoti, kitovu, kifua, mgongo na mabega. Lakini vile vile nguo za madera na kanga, ziko sehemu ambazo hizi nguo zikivaliwa basi hazina tatizo, lakini katika utumishi wa umma wakati tunatekeleza majukumu yetu hizi nguo zimekatazwa. Lakini nguo zenye maandishi, alama yoyote ambayo haihusiani na mada zinazoendana na serikali, lakini nguo zinazoangaza mwili, yani transparent, au zinazomeremeta, lakini suruali fupi, vipedo, kaptura, nguo aina za majinzi na suruali zenye mifuko mingi, uvaaji wa malapa au viatu vya wazi, uvaaji wa viatu vya rangi mchanganyiko kwa wanaume, uvaaji wa viatu virefu high heels za zaidi ya inchi 5, uvaaji wa mikufu au ya juu ya nguo kwa wanaume, uwekaji wa bleach kwenye nywele au ndevu, kucha za rangi zenye zaidi ya milimita 5, uvaaji wa suruali mlegezo, uchoraji wa tatuu za kudumu kwenye sehemu za mwili na uvaaji wa hereni na kusuka nywele kwa wanaume. Sasa hivi ni baadhi ya nguo ambazo kama wewe ni mwalimu, mtumishi mwingine wa serikali, tumekatazwa, lakini ni vizuri tukazingatia jinsi hapo nilivyoelekeza. Lakini yapo mavazi ambayo sasa tumeweza kuruhusiwa na yanaonekana ni nadhifu, ambayo sasa tunapaswa kuyatumia katika kutekeleza majukumu yetu, ambayo yamewekwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni unadhifu wa kiwango cha kawaida ambao tunasema ni casual kwa wanawake. Mavazi ya uadilifu ya kiwango cha kawaida ni pamoja na gauni bila blauzi, gauni na blauzi bila hijabu, au blauzi na sketi ya suruali au bila hijabu au na hijabu, siku za kawaida au siku zote za wiki itakayoamuliwa na mwajiri au taasisi zingine. Watumishi watavaa blauzi na za kitenge, sketi, suruali, blauzi fulana yenye kola yenye maudhui yenye taasisi na sketi au suruali bila hijabu yenye kwa watumishi wa ngazi zote. Hiyo ni kwa watumishi wanawake. Lakini pia kuna ile kiwango cha kati, yani casual smart. Kwa wanawake mavazi ya unadhifu wa kiwango cha kati kwa wanawake ni pamoja na gauni na koti, blauzi yenye mikono mirefu au mifupi au bila hijabu, sketi, suruali na blauzi yenye koti bila hijabu au mavazi ya kitenge bila hijabu. Sasa hiyo ni kiwango cha kati au kiwango cha kawaida. Lakini vile kuna ile nadhifu kabisa ambao ni smart kabisa ambayo inaweza ikavaliwa kwenye makongamano, mikutano mikubwa ya kimataifa na sehemu nyingine ambazo ni rasmi sana. Ambao mavazi ya unadhifu ya kiwango cha juu kwa wanawake ni pamoja na suti ya suruali au ya sketi yenye hijabu au bila hijabu, blauzi na sketi, suruali au zenye hijabu au bila hijabu, au vazi la hijabu au la kawaida lililoshonwa kwa kitenge lenye kwa hijabu au bila hijabu. Sasa basi vile vile kuna mavazi maalum ambayo yametengwa kwa watumishi unapokuwa kwenye maeneo ya field. Maana yake huko kwenye kazi maalum ambayo hauko kwenye ngazi kwenye sehemu ya ofisi, kwamba mtumishi anapokuwa kwenye sehemu ya ofisi au kazi maalum kama vile maeneo ya field, shambani, kwenye michezo au burudani, anaweza kuvaa nguo inayoendana na maeneo husika, lakini kwa kuzingatia unadhifu ambao nimeutaja hapo awali. Kwa misingi hiyo basi, mtumishi anapokuwa ofisini anaweza kuvaa mavazi ya kiwango cha kawaida au cha kati, lakini mtumishi anapokuwa kwenye mikutano ya ofisi au kitaasisi anafaa kuvaa kiwango cha juu. Lakini mtumishi anapokuwa kwenye mikutano baina ya taasisi za kitaifa au kimataifa pia anapata kuvaa kiwango cha juu. Na mtumishi katika kazi maalum, kazi za undani, anapaswa kuvaa Utekelezaji anapaswa kuvaa nguo mahususi kulingana na eneo husika. Mtumishi anapokuwa safarini na endapo katika safari hiyo atapata idhini atapitia ofisini, basi anapaswa kuvaa mavazi ya kiwango cha kawaida au kiwango cha kati. Lakini katika siku za mapumziko au safari ambayo hatapitia ofisini, mtumishi atavaa nguo yoyote yenye staha, yani free style. Vile vile kama mtakumbuka, baada ya shughuli hii hapa jioni tutakuwa kuna kuburudika pale Caritas. Nafikiri tutakuwa na kuvaa nguo yani freestyle kwa vile mtu anavyoweza, lakini yenye staha, kwa sababu bado sisi bado ni watumishi wa umma, tukiwa katika kazi na hata nje ya majukumu yetu ya kazi tunatakiwa kuonyesha mfano bora na iwe yenye kuleta kama tulivyokuwa nimesema hapo awali. Na lakini la mwisho na kwa umuhimu, pamoja na kuwa nimekuja hapa kama kumwakilisha afisa utumishi, lakini pia mimi ni mratibu wa uchaguzi wa wilaya, na nilikuwa nimeomba kama nilivyotangulia kusema viongozi wenzangu, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya yuko na kazi ambayo iko mbele yetu ya usimamizi na uratibu wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, na nyinyi walimu na watumishi wenzangu ni watu muhimu kabisa wa kukamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo niliwaomba kwa wale ambao mtapata bahati ya kuteuliwa kusimamia shughuli hizo, basi kuifanya kwa uadilifu na kwa uaminifu na kwa bidii zote, kama alivyo kiongozi wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapopenda kazi zake ziende na ziwe katika usmart na katika uhakika na hali ya juu. Kwa hiyo ndugu watumishi wenzangu, kama mnavyofahamu, tarehe 15 mwezi wa 8 waziri mwenye dhamana alishatangaza tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo kuna maandalizi ya taratibu mbalimbali yatakuwa yakiendelea kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa 9. Kwa hiyo pindi itakapokuwa yametangazwa na kuwa rasmi kabisa, basi tunaomba ushiriki wenu kwa umakini na uadilifu mkubwa kama mlivyoaminiwa, na nina imani Mheshimiwa mgeni rasmi kwa jeshi hili mlioliona hapa mbele hawatakuangusha. Baada ya kusema hayo, naomba kushukuru.